Wakati hayo yakijiri, mwanamume mmoja amepigwa risasi na kuuawa katika kaunti ya Migori alipokuwa akishiriki kwenye maandamano ya Azimio la Umoja kuadhimisha siku ya Saba Saba. Katika kaunti za Kisumu, Kisii na Migori, shughuli za uchukuzi na usafiri zilitatizwa siku nzima, huku baadhi ya viongozi wa Azimio wakiandaa mikutano ya hadhara kuwahutubia wafuasi wao katika kaunti za eneo la Magharibi. Bramwell Bwire na taarifa hiyo kwa mseto.
Hii ndo taswira iliyoshuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya kaunti za Nyanza na Magharibi wakati wa maandamano ya kuadhimisha siku ya Saba Saba kama walivyoelekezwa na kinara wa Azimio Raila Odinga. Jijini Kisumu, mamia ya waandamanaji baada ya kujaribu kwa muda walifaulu kuingia katika eneo la kibiashara la Kisumu wakiwa na lengo la kufika katika afisi za kamishna wa Kisumu, ila hilo halikufanikishwa pindi tu yalipowasili magari ya maji yenye mwasho. Makabiliano makali kati ya polisi na waandamanaji katika maeneo ya Kondele, Kachok, Nyamasaria, Jua Kali na kwenye barabara ya Kisumu Busia yakichora taswira iliyopamba maeneo tofauti ya mji wa Kisii na Siaya.
We are also here to announce that as the people of Siaya, we are declaring that we are opposed to the Finance Act 2023, and we call upon the Ruto regime to immediately begin the process of repealing this law so that we can have taxes that our people can be able to afford and they can be able to meet.
Kwa hivyo tunataka niambie Ruto na serikali yake, hakuna mahali watajificha, kwa sababu mafuta iko juu, gharama ya kila kitu imeenda juu, na sisi tunamwambia kwamba alitembea kila mahali akiyasema ni serikali ya hasola. Nataka niulize mahasola, hii ni serikali yenu? Hii ni serikali yenu?
Mjini Luanda na Majengo katika kaunti ya Vihiga, sawia na Mumias, Kakamega na Bungoma, viongozi wa Azimio la Umoja walifika kuwahutubia wafuasi wao, wakitumia fursa hiyo kuelezea sababu mahususi ya kuandamana, huku akiwahakikishia kuwa maandamano hayo yataendelea hadi pale matakwa yao yatakapotekelezwa.
Watu wa Vihiga wanaumia, watu wa Vihiga wanalala njaa, watu wa Vihiga hawana pesa ya school fees, watu wa Vihiga wana tabu mingi. Tunasema msimame imara.
Tumekuja Luanda kusema kwamba sisi kama Luanda pia tumechoka, sivyo? Zakayo lazima ashuke chini leo, sio? Tuseme Zakayo afanye nini? Zakayo afanye nini? Zakayo afanye nini?
Wale wabunge ambao walipiga yes, tunataka tuwatoe katika ofisi. Na sisi ni wale wako na sisi.
Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.
Mtazamaji, awali kuna taarifa tuliyoiangalia.